Halo, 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 Kipele Maria ndio jina langu. Karibuni sana kwenye chaneli yetu ambayo tunazungumzia magonjwa na matibabu, magonjwa mbalimbali na matibabu yake. Siku ya leo napenda kuongelea maumivu ya kichwa. Ninajua watu wengi sana tumeshapata maumivu ya kichwa. Lazima kuna kipindi kwenye maisha yetu tumepata maumivu ya kichwa, na WHO inasema kwamba asilimia 60 ya watu duniani wamepata shida ya haya maumivu, wameumwa maumivu ya kichwa. Maumivu ya kichwa yamegawanyishwa sehemu mbili kwa kutokana na literatures mbalimbali, yamegawanyishwa sehemu mbili kuu, primaryheadaches na secondary headaches. Kuna madaktari wengine katika vitabu mbalimbali wamegawanyisha kwa namna nyingine, lakini mimi nimependa kutumia hii aina ya primaryheadaches pamoja na secondary headaches. Primaryheadaches ni nini? Ni maumivu ya kichwa ambayo ndio ugonjwa wenyewe, hakuna kitu nyuma ya haya maumivu. Ya maumivu yenyewe ndio ugonjwa wenyewe. Wakati secondary headaches ni magonjwa mengine ambayo yanawakilishwa na maumivu ya kichwa. Yaani maumivu ya kichwa ni dalili mojawapo ya ugonjwa. Kuna magonjwa mengi kama infections, meningitis kwa mfano, magonjwa ya homa ya uti wa mgongo. Kuna mambo mbalimbali, inaweza ikawa kuna damu kichwani, kwamba mgonjwa amepata ajali au ameanguka au imetokea tu kutokana na matatizo ya mishipa ya damu, la huyu mtu pia atapata maumivu ya kichwa. Lakini hizi secondary headaches leo sitazizungumzia. Leo napenda tuzungumzie tu primaryheadaches. Primaryheadaches zimegawanyika tena sehemu tatu. Primaryheadaches zimegawanyika sehemu tatu: tension headaches, migraines na cluster headaches. Siku ya leo nitapenda kuzungumzia tension headaches pamoja na cluster headaches, ya maumivu ya tension yanayoitwa tension headache na maumivu yanayoitwa cluster headaches. Tension headaches ni nini? Tension headaches ni aina ya maumivu ambayo mtu anakuwa anapata tension kichwani. Yaani mgonjwa akija anasema kwamba mimi naumwa, nasikia kichwa kinakaza. Yaani ni kama mtu ananifunga kamba, amefunga kamba kichwani alafu anaikaza. Nasikia kichwa kinakaza. Ndio asili na maana halisi ya hili neno tension. Kwa hiyo tension headaches ni maumivu ambayo yanatokea mara nyingi zaidi. Asilimia 60 mpaka 80 ya magonjwa haya yanayoitwa primaryheadaches ni hizi tension headaches. Ya? Na grupu la watu linaloathirika ni kuanzia miaka 30 mara nyingi, na wanaathirika zaidi wanawake kuliko wanaume. Sasa hizi tension headaches tumesema ndio common, japokuwa na zenyewe pia unaweza ukazigawanyisha zaidi kwamba inatokea ndani ya muda mfupi au inatokea ndani ya muda mrefu. Tunaposema muda mfupi inamaanisha inatokea ndani ya wiki 2 tuseme mpaka siku 15 ndani ya mwezi mmoja, ya? Lakini haizidishi miezi 3 kwa mfuatano. Hizi zinakuwa ni episodic tension headaches. Na kama inazidi miezi 3 then inabadilika inakuwa chronic tension headaches. Kwa hiyo tunaweza tukazigawanyisha hivyo zaidi, lakini cha muhimu ni kujua tu ugonjwa wenyewe unakujaje. Maumivu haya kama tulivyosema yanakuwa kama yanakaza, au mgonjwa anasema anasikia dull pain, maumivu butu. Sio makali ya kuchoma choma, sio yale ya kudunda, yanakuwa tu maumivu, kichwa kinauma, lakini yani ni maumivu butu tuseme, hayaongezeki sana na sio makali sana, ni maumivu tu ya kawaida, lakini yanakuwa yanasumbua kwa sababu maumivu ni maumivu. Na maeneo yanayotokeaga kichwani inaweza ikawa ni frontal ambayo ni kushoto na kulia, yanaweza yakawa yanatokea kisogoni au yanaweza yakawa yanatokea kwenye kichwa kizima, yani mtu anasema no, nauma tu kichwa chote, ya. Hizi tension headaches haziathiri shughuli za kila siku za mtu. Anaweza akaendelea na shughuli zake, lakini kichwa kinamuuma. Huwa hawaathiriki na mwanga, photophobia, huwa hawaathiriki na sauti pia au kelele, hiyo ni phonophobia. Huwa hawatapiki wala hawapati kichefuchefu. Anakuwa anapata maumivu tu ambayo yanakuwa yanamsumbua, haya maumivu ya kichwa. Na matibabu yake unaweza kumpa tu dawa za kawaida, Panadol, aspirin, diclofenac. Na kama ni maumivu yale tuliyosema chronic.
Chronic tension headaches, unaweza ukampatia huyu mgonjwa amitriptyline. Dawa ya amitriptyline inatumika vizuri sana kukinga haya maumivu yasiendelee muda mrefu au yasitokee kabisa kwa wale wanaopata chronic. Japokuwa vitu kama massage vinaweza vikasaidia. Na baada ya kuongelea hizi tension headaches, napenda kuongelea sasa hivi cluster headaches. Cluster headaches ni maumivu ya aina gani? Cluster headaches ni maumivu makali sana. Hicho ni cha muhimu kwanza kwa kuanza kueleza. Ni maumivu makali, na ndio maana jina lingine wanasemaga mpaka inaitwa suicidal, kwamba mgonjwa mpaka anakuwa anawaza kufa au ajiue ili kusudi apunguze haya maumivu. Unaweza ukapata picha ni maumivu makali kiasi gani. Yanawapata mara nyingi wanaume kuliko wanawake, na yanatokea sana kwenye umri wa kuanzia miaka 20 mpaka 40 hapo. Yanakuwaga yanatokea upande mmoja, sio kama yale ya tension headaches ambayo yanaweza katokea hapa mbele huku na huku. Haya yanatokea upande mmoja, na mara nyingi yanatokea kwenye eneo la jicho. Kwa mtu anakuwa anasikia nyuma ya jicho maumivu makali ambayo yanakuwa yanachoma choma, au yanakuwa ni kama mtu ana screw, anaweka screw ile misumari, au mtu anakuwa yani kama maumivu, anasikia kama anaungua, yani maumivu kama ya kuungua. Ya, kwa hiyo yanakuwaga ni maumivu makali sana, na mara nyingi yanatokea usiku. Mgonjwa anaweza kaamka ghafla usingizini ana maumivu makali sana, na utaona huyu mtu hataki kukaa, hataki kukaa, hataki kulala, anakuwa anatembea, wanasema pacing, anakuwa anatembea ili kusudi apunguze maumivu anayasikia. Na sababu kabisa zinazosababisha hizi cluster headaches hazijulikani. Kwa tension headaches wanasema depression au stress zinasababisha yale magonjwa ya tension headaches. Na au kama mtu anakaa vibaya, mishipa inakaza, inaweza kupata kusababisha tension headaches. Lakini hizi cluster headaches haijulikani kwa nini wanapata. Kuna theories nyingi, mapendekezo mengi, lakini bado haijulikani kwa nini zinatokea. Na japokuwa inasemekana kwamba pombe inachangia kuleta hizi cluster headaches. Cluster maana yake kwamba ni mkusanyiko, kama mkusanyiko wa maumivu, yani yanaweza yakatokea hata mara 8 kwa siku. Hizi episode hizi mtu anapata mpaka mara 8 kwa siku. Na kama anapata maumivu alafu yanapumzika, yanamwachia kwa ndani ya mwezi mmoja, unakuta labda anapata leo, anapata kesho, anapumzika, kesho kutwa anapata, kesho kutwa, then haya inakuwa ni pia episodic cluster headaches. Chronic ni zile ambazo inapitiliza, yani mwezi mzima huyu mtu anapata maumivu yani karibu kila siku. Hii sasa ni extreme na haitokei mara nyingi. Asilimia zaidi 75 wanapata ile ambayo wanapataga break hapo katikati. Kwa hiyo inaweza ikampa inaweza ikakupa, yani ukijua jinsi ya haya magonjwa yanavyotokea, inaweza ikakusaidia jinsi pia ya kutibu. Ukijua kama ni episodic au ni chronic. Dalili nyingine, huyo mtu anakuwa anatokwa na machozi, anakuwa anatoka jasho. Kama ni mweupe unaweza ukaona anakuwa mwekundu. Ukimfanyia uchunguzi, daktari akifanya neurological examination, anaweza akaona miosis, anapata ptosis, anapata huyu mtu anakuwa anatokwa kamasi. Yani ni ugonjwa ambao unakujaga na dalili kali sana. Ya, na mara nyingi daktari akifanya uchunguzi, akishafanya neurological examination, wanashauri pia mara nyingi kufanya pia CT scan ili kusudi uweze kuona, usije ukamisi kitu kingine, kwa sababu hizi dalili zinazotokea hizi autonomic zinaweza zikawa zinaashiria pia ugonjwa mwingine wa sekondari. Kwa hiyo ni vizuri kama mtu anaweza kuangalia. Na matibabu ya cluster headaches huwa ni oxygen 100%. Ukimpa oxygen 100% anapata afadhali, na kama hapati afadhali then unaweza ukampatia sumatriptan, ya. Japokuwa kama pia unataka kukinga mfululizo wa hizi cluster headaches, unaweza ukampatia mgonjwa verapamil au lithium, ya. Hizo ndio suggestions zilizopo. Hayo ndio mambo ambayo nilitaka kuzungumzia siku ya leo. Kama una maswali, kama una mapendekezo, naomba uandike kwenye comments. Msisahau kusubscribe. Asante sana.